Condone violence. Kitu yoyote ambayo inaleta vurugu uwanjani mimi napinga. Na kwa wale mashabiki ambao walihusika katika masuala yale, mimi na wakashifu, na ningelipenda pia wakati mmoja maafisa wa polisi wafanye kazi yao. Lazima pia tuweze kuweza wanasa watu uwanjani wale ambao wanaleta vurugu. Na pili, kwa wale ambao waliweza kupata kujeruhiwa katika hafla ile, ningewaombea afueni na mapema. Nimesikia hapo mnaongea kuhusu kubadilisha venue ya uwanja ya mechi hii. Mimi bado napingana na hayo. Napingana kwa nini? Nakupa mfano. Bournemouth, uwanja wao ni baadhi ya viwanja vidogo sana kule Uingereza. Uwanja ule unabeba takriban mashabiki 21,000. Na Bournemouth wanapocheza na mwana Manchester United ambao uwanja wao inabeba takriban mashabiki 75,000. Hakuna siku Bournemouth mechi yao itahamishwa kupeleka kwingineko. Kitu ambacho inafaa tufanye ni tuweze kujitahadharisha. Mwanzo, plan ya match. Mimi nadhani pia usimamizi wa mechi ile ulizembea. Ulizembea kwa nini? Ulizembea kwa sababu niliona mashabiki wengi walirundika uwanja na hakuwa na nafasi, na kukaanza kuwa na ile sukuma ni kusukume hapa na pale. Nadhani ndio kwa mtizamo wangu ukaleta wale majeraha na pia wale ambao walitupa mawe. Kwanza, kama uwanja wa Gusii unabeba mashabiki 10,000, tuhakikishe kwamba ni 10,000 ama chini ya 10,000 ndio wanafika uwanjani. Tutafanya hivi vipi? Tutahakikisha kwamba usalama tumehakikisha kwamba sio karibu na uwanja. Mtu yeyote ambaye ana tiketi labda hatua kama 200 ama mita 300 kutoka uwanjani wasikaribie uwanja kwanza. Inamaanisha kwamba wale ambao wataingia uwanjani ni wale ambao wana tiketi, na uwanja wenyewe utaweza kuhimidi mashabiki ambao tutaweza kuwapokea uwanjani. Lakini tukiwacha mashabiki waingie uwanjani wengi kuliko uwanja mwenyewe, basi inakuwa ni shida. Mimi nasema kwamba we have to start from somewhere. Bournemouth uwanja wao unabeba mashabiki 21,000. Manchester United wanakuja na mashabiki wao zaidi ya 70,000, ukiongeza na wale wa Bournemouth wataingia zaidi ya 100,000. Lakini wanajipanga vipi kiasi cha kwamba watu wanaingia uwanjani kwa usalama, hakuna vumai? Na mambo ya kuhamisha uwanja, mimi hapo bado nitakataa. Uwanja wa Gusii, uwanja wa Bukhungu, uwanja wa Kinoru kule Meru, hivi ni na ukihamisha mechi ya Gor Mahia pale Kisii, wale mashabiki ambao wako pale Kisii wataiona Gor Mahia lini? Wale mashabiki ambao wako Meru wataiona Gor Mahia lini? Maana Gor Mahia ni timu kubwa. Hapa Cairo Gor Mahia ina sifa. Ikiwa hapa Cairo ndio Gor Mahia ana sifa, kwa nini wale ambao Kisii wasione Gor Mahia, wale ambao Kakamega wasione Gor Mahia? Sasa mimi nasema kwamba lazima tukawa na mikakati. Manake sasa tunaiandaa CHAN, tunaiandaa AFCON. Inamaanisha kwamba we are there. Lazima tujipange mapema kwa mechi hiyo na tuweze kuimarisha usalama, na kwa mara nyingine na wakashifu wote ambao waleta fujo. Na mwisho naipatia Gor Mahia kongole, na naona kwamba Gor Mahia wataweza kulihifadhi kombe lao. Congratulations Gor Mahia for winning the 2024-2025 Premier League. Kauleni.
Bongo mpaka fikra. Una congratulate Gor Mahia na kuna wasemaji hapo wa Police FC, Tusker FC. Ala raha kabisa. Lakini mtazamaji na msikilizaji, naam. Wasemaji haya, watazamaji hapa na wasikilizaji wanasemaje?
Nasema kwamba wale mashabiki wa Police.
Unaweza 047047 na pia nafuatilia kwenye WhatsApp 0719739487. Show ni yako mtazamaji na msikilizaji, Radio 47 na TV47. Halo. Halo.
Hello.
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Mi naongea na Nation Bet
Nation Bet uko wapi?
huko maeneo ya Keringet Seguton.
Haya, hii ni 90 plus. Mchango wako ni upi baba?
Mami huko Tunisia, hii timu ya under 20 Samani.
Naam.
Endelea.
Hello.
Endelea.
Nakusikiliza, tunakusikiliza.
Na sasa hivi hiyo timu ya under 20 waweze kujituma kabisa.
Lakini naona juzi walicheza, walikuwa wanaongoza, lakini walirudiwa wakapiga.
Haya, asante sana. Radio na TV47, halo.
Hello Radio 47.
Karibu sana mjomba.
Unaongea na Sanarani kutoka Samba na Mira County.
Unachambua Gor Mahia Shabana ama unakwenda under 20 ama kauli yako ni ipi?
Yeah.
Manake sikukuona uwanjani Gusi, ama ulipata intelligence ulipata kabla?
Yes.
Intelligence nilipata kabla ya mechi hiyo ingetokea, na mimi hapo nisingekimbia, ningekimbia ningeumizwa sana. So nasema nini chenye kilitokea kisifanyike tena nini hapo Gusii Stadium juu kwanza nini Wajaluo walianza kusema eti hii stadium ni kidogo.
Naam. Haya, sidhani bwana kama tutakubali lugha kama hiyo. Hiyo bwana, mimi nakunywa moja kwa moja. Kindly revisit your nationalism. Hasa Narani sitakubali. Radio na TV47, halo.
Hello.
Karibu sana baba.
Nilikuwa nataka ni kuparticipate hapo.
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Mimi naitwa Vincent hapa Narok.
Habari za Narok Victor.
Hakuna maneno.
Karibu kwenye 90 Plus. Manake tumeanza tu kipindi na tumewapa angalau nafasi ya kuchangia. Unakwenda Cairo, unakwenda Gusi ama unagonga wapi?
Mimi nakwenda Gusii.
Unasemaje?
Mimi nasema hivi, ukiangalia kwa mpira, referee pale alikuwa mtu anaitwa Israel. Hello.
Yeah, endelea, endelea.
Naam, tunakusikiliza.
Sasa Israel, mimi nalaumu na officiating ya Kenya saa hii iko chini. Kwa nini nasema namna hii?
Naam.
Pale hivyo kuna huyu linesman mwenye alikuwa pande hii ya nini, pande ya chini.
Ile iliyosababisha kona yenye utata.
Hiyo ndio ilisababisha kona, lakini sasa mafans walikuwa wakasema hiyo hii si kona, hii ni throwing.
Lakini mafans ndo waamuzi ama mwamuzi ndo mwamuzi?
Yule linesman akapa. Sasa unajua shida ilitokea hapo sasa. After kupiga ile kona, hello,
Yeah.
Ikasababisha bao.
ikasababisha bao. Ilikuwa dakika ya 79. Bao kuwekwa, game ikasimamishwa hapo. Mafans wakaambia, wakasema huyu linesman atoke pande ile, abadilishwe ule wa pande ile akuje huku chini. Sasa ule
Kenyan football.
linesman akakasirika kabisa, akasema hata akikaribia pale laini anafukuzwa, anapigwa mawe.
Na wewe unafikiri yule angekubali kuja huku kwa mwenzake ambako kimeumana huku?
Kwa sheria haiwezekani. Hello.
Angekubali kuja huku kwa mwenzake kweli na anaona anapigwa mawe?
Yeah, yes, angeza.
Haya, jambo la pili. Unajua pale Gusii kuna stands 13, 12, 8, 10, 9, 8.
Naam, G10, G9, G11.
G10, G hivyo. Sasa mafans wa Gor Mahia kuingia, wao walikuja direct mpaka G8.
Kwa hiyo unawalaumu wao.
Hello.
Kwani hakuna mtu wa kuelekeza?
Sasa unajua walikuwa wameachiwa G13 na G12.
Hakuna Asha wakonye
Na hakukuwa na kwa Landa anauliza hakukuwa na ushers na
Steward
Asha wakuwapeleka mahali
stewards.
kuelekeza mahali pao.
wanastahili kuketi.
Gor Mahia wafuati Yashas,
Oh, ayo wewe unaongea vibaya.
Wewe ni shabiki wa Shabana eh?
Shabana damu Mazembe mwenyewe.
Haya, asante baba.
Ndo manake. Manake ukipigiwa Gor Mahia atakwambia walikuwa mashabiki wa Shabana walijipenyeza.
Hello.
Malizia. Tunachukua mapumziko, unamalizia kwa kusemaje?
Ah, huyu.
Haya, ameenda. Kwa Landa tutachukua mapumziko mafupi.
Yes. Kweli.